Na wakazi wa Mburahati Barafu katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wameeleza kukabiliwa na tatizo la ukosefu wa kituo cha afya pamoja na kukithiri kwa matukio ya uhalifu hususan nyakati za usiku. Ntibashima Edward ametembelea eneo hilo na kuandaa taarifa ambayo inasomwa na Doto Bahemu.
Ni miaka 31 sasa mzee Pius Peter ameanza safari yake ya maisha katika eneo hili la Mburahati Barafu. Mengi ameyapitia akiwa eneo hilo, lakini yale magumu alibaki nayo moyoni mwake asijue nani wa kumsaidia kuyapaza. Shauku kubwa ikatawala moyoni mwake ni baada tu ya kushuhudia kipaza sauti cha Clouds TV kikiwa mbele yake tayari kwa kutumika kupaza kilio chake. Moja ya tatizo lililobainishwa na mzee Peter ni ukosefu wa kituo cha afya pamoja na kukithiri kwa matukio ya kihalifu.
Hapa Mburahati hatuna hospitali mpaka uende Mianzini. Sasa kama ni huduma ya usiku inakuwa ni tabu. Najua jamii ya watu wengi hawana usafiri, ya kipato cha chini, kuchukua gari mpaka Mianzini usiku, na jiji tu la Dar es Salaam unalijua lilivyo.
Mzee Peter hakuishia hapo, akaendelea kuelezea juu ya yale yanayowasibu wana Mburahati.
Mburahati ni nzuri mchana, lakini usiku jehanamu hii bwana. Usijiamini kutembea peke yako. Ndio kaya matokeo ya ukabaji. Kakutana na vijana wakakukaba, wakakusachi, ulichokuwa nacho wanabeba.
Hatuna amani kwa kweli. Unapotembea usiku unakuwa una amani, huna amani. Ama tukio tu ya kupolwa. Unasikia mara watu wamepigana, wamepigwa.
Rehema Mbaraka ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Barafu, anafafanua hatua zinazochukuliwa dhidi ya tatizo hilo la uhalifu.
Lakini sasa kwa sababu tuna kikundi cha sungusungu kipo na uongozi ulinzi na usalama kituo cha polisi hapo, wanafanya doria kutoka Magomeni. Hivi sasa kidogo hali kidogo nzuri, tofauti na miezi miwili iliyopita ilikuwa hali inatishia amani.
Mbali na ufafanuzi huo, kwa mujibu wa mjumbe huyo wa mtaa wa Barafu huko Mburahati jijini Dar es Salaam, amesema wako katika hatua za mwisho kujenga kituo cha afya kitakachotoa huduma eneo hilo.